Kuhakikisha kwamba wanaweza kujikimu kupitia elimu hapa nchini Kenya. Tunazo taarifa kuhusiana hasa na matokeo hayo siku hii ya leo, tukiangazia katika maeneo mbalimbali na vilevile mahojiano kutoka kwa wanafunzi ambao wamefanya bora zaidi hapa jijini Nairobi, na vilevile tutajaribu kuwasiliana na habari wenzangu kutuarifu na mengi zaidi kutoka sehemu za mashinani kuhusiana na matokeo hayo ya darasa la 8. Mimi naitwa Ali Manzu, mtazamaji, moja kwa moja. Kabla ya kuanza taarifa, tunaanza na vidokezo.
Namshukuru Mungu kwa yale ambayo amenifanyia.
Watahiniwa mtihani wa darasa la 8 KCPE wapokea matokeo yao hii leo. Mtahiniwa wa kwanza akiwa msichana Goldalyn Kakuya wa shule ya St Anne Junior huko Kakamega.
Yes, the whole team would like to withdraw.
Gavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua apata pigo kwenye kesi inayopinga ushindi wake baada ya mawakili wake kujiondoa kwenye kesi hiyo.
Kusimama ninapopita mbele yako.
Na uwanja wa Kasarani waandaliwa kwa shughuli rasmi ya kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Jumanne wiki ijayo. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili kwenye Mbiu ya Ktn. Watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 KCPE wamepokea matokeo yao mapema hii leo. Matokeo hayo yaliyotangazwa na Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i ni ya kwanza kuwahi kusahihishwa kwa kipindi kifupi kutokana na matumizi ya teknolojia. Mwanafunzi ambaye aliongoza kwenye mtihani huu amepata alama 455 kulinganishwa na mwaka jana ambapo wa kwanza alikuwa na alama 435.
Nisikia mbali.
So Yes.
Si wameshika? So you'll speak.
Yes.
Okay.
Yeah. Okay, I'm Goldalyn Kakuya, a pupil from St. Anne's Junior School, Lubao. And today I'm honored. I'm really honored to be here celebrating this. It's wonderful. I can say sincerely, I expected to do well, but I didn't expect it to be to this extent. This has come as a surprise.
What did you attribute this good performance to?
I dedicate this performance to all the people who have supported me through my journey in education, my teachers, my friends, my parents, and the school. Yeah. I'd like to go to, okay, I'm stranded between two, the Kenya Girls High School or M-Pesa Foundation Academy.
What's your future dream?
Future dream, in future, I'd like to study psychiatry or psychotherapy. One of those. I love talking to people. I love people opening up. I love anything related to the psycho, anything related to the mind. So that's what has driven me to dream about psychotherapy.
Huyo ni Goldalyn ambaye ndiye mwanafunzi bora aliyepata alama 455 akiwa anaongoza miongoni mwa wanafunzi ambao wamefanya vyema zaidi katika mtihani wa KCPE. Sasa tufululize hadi Kakamega ambako naye mwanafunzi Goldalyn Kakuya, mtazamaji, ndio ambaye ametoka hapo, aliongoza kwenye mtihani huo kwa kuzoa zaidi ya alama 400, yani 455. Amepokelewa kwa shangwe na nderemo.
Huku. Hebu toka mbele Ahonya. Ahonya. Eric. Eric. Eriko. Eriko. Tuendelee kuimba.
Mtazamaji, ni Goldelin huyo, kabla ya kuweza kumpata hapo kwa njia moja kwa moja akizungumza kwenye taarifa yetu ya kwanza. Lakini mwenyekiti wa baraza la mitihani Profesa George Magoha alieleza jinsi baraza hilo linavyotilia maanani hadhi ya mtihani na kwamba hakuna visa vya udanganyifu ambavyo vilikuwepo kwenye mtihani huo wa KCPE. Aliweza kuzungumza kabla ya kutoa matangazo hayo mapema hii leo.
Not to be disadvantaged. I want to emphasize the fact that this was complemented by helicopters awarded to us by the Kenya Police Service and the Kenya Defense Force. I therefore, on behalf of Council and government, thank the Inspector General of Police and the Chief of General Staff of the Kenya Defense Forces for this very kind gesture. Let me recognize once again the fact that the top leadership of this country was involved in the direct monitoring of these examinations. I remember seeing Mucheru, I was watching, time was not even 6 o'clock, and he was ready to open a container at Kambiamoto somewhere in Nakuru, and many others, and many other PSs. So it's not, I think the success of this year's exam was the multi-agency approach where the Kenyan, as a nation, Kenya as a nation was seen as if we were working all together. And I always believe that when we work together, we synergize each other rather than anybody else taking credit. This year, the Kenya National Examination Council introduced new innovative ways of administering the national examination in order to improve delivery and turnaround time. And as you can see, these results have come out earlier. Last year, I told you we had machines which had been used for 17 years. And if you have been following advancements in computing, 17 years is like a century. So government was able to provide 100 million with which we bought some 20 OMR scanners. And the beauty of these scanners is that this time I want to guarantee you, and you can take it to the bank, that there shall be no complaints because our marks are at 99.98%, which means that each child will get what is due to him. The new machines, for the record, are more efficient and accurate when it comes to processing the examinations. And this, as I've told you, the council has realized an accuracy of 99.98%. Ladies and gentlemen, the introduction of the personalized OMR machines. Last year, I told you that my most humble self sat down and wrote index numbers for over 20,000 students. That's a fact. This time I didn't do any such thing because we pre-printed the name, center number, and index number in the OMR form, which came and actually
Ni Profesa George Magoha huyo mtazamaji, akizungumzia namna teknolojia sasa inavyotumiwa vyema zaidi ili kuhakikisha kwamba kwenye ile hatua ya kuhakiki mitihani hiyo masuala ya upendeleo au hata kukosa hayapo tena, na vile vile ni hali ambayo imepelekea pia kusema kwamba ile hali ya udanganyifu ama matukio ya udanganyifu pia hayakuweza kunakiliwa. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa zaidi kuhusiana na mitihani hii ya kitaifa ambapo mbwembwe ambazo zilikuwa zimeandamana na shamra shamra zilisheheni katika shule tofauti katika kaunti ya Nairobi baada ya waziri wa elimu Fred Matiang'i kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2017. Katika shule mbalimbali wanafunzi walizoa zaidi ya alama 400 na kujiweka katika mabano ya zaidi ya wanafunzi 9,000 ambao walipata zaidi ya alama 400. Katika shule ya Lakewood Komarock, mwanafunzi wa kwanza alipata alama 445. Wanafunzi na wazazi walikusanyika shuleni humo ili kusherehekea matokeo ya mtihani huo.
Nilipokea habari hizo kwa furaha na nilikuwa na matarajio kuwa ningepita mtihani huu.
Naam, ulikuwa wapi ulipopata hiyo taarifa kwamba wafanya vyema?
Nilikuwa nyumbani, ndipo mamangu akanipigia simu, akanieleza.
For without God, we will have been nowhere right now. And God is a faithful God, and He has brought us all this way, and I thank God for the victory.
Mtazamaji, na sasa wacha nikupeleke kaunti ya Nyeri ambako mwanafunzi Kelena Njambi ameongoza mtihani huo katika kaunti ya Nyeri na kwa kuzoa alama 443.
My name is Dongo Kele Njambi. I'm so overwhelmed. By God's grace, I managed to scoop 443, and I just wish to thank God, my parents, and also my teachers for supporting me, and also my fellow pupils for together we have come, for, we started far, and together we have come up to here, and I'm so grateful to all of them. First, you have to have a positive attitude, work hard, work smart, and have an ambition, and also you have to pray God.
Na mtazamaji, basi ikiwa leo ni siku ambayo wanafunzi wa darasa la 8 bila shaka hapa nchini idadi kuu wana furaha kubwa zaidi. Kwanza kabisa ni idadi kubwa ya wanafunzi wamefanya vyema kabisa. Unapokuwa na idadi ya wanafunzi ambao wamegonga zaidi ya alama 400 ambao wako kama 9,000, bila shaka hiyo ni habari njema na kumaanisha kwamba baadhi ya mabadiliko ambayo yaliweza kuwekwa katika elimu hapa nchini Kenya bila shaka yanaanza kuonekana hivi sasa. Hivi sasa tunaungana na mmoja wa wanafunzi ambaye alifanya vyema, amepata alama 423, Jerry Amimo. Karibu sana katika studio zetu hapa KTN. Jerry, uko na mzazi wake pia hapa, karibu sana Kennedy Amimo. Labda nianze na Jerry, unajihisi vipi baada ya kufanya vyema? Umepata alama zaidi ya 400, tuseme 423. Unajihisi vipi?
Kwanza ningependa kushukuru Mungu.
Aha.
Bila Mungu kwa maono yangu, hata ukisoma siku yote hauwezi zoa alama nyingi.
Aha.
Nina furaha kuweza kupata wakati huu wa kupata alama 423.
Mhm. Aha. Wewe mwenyewe ulikuwa umejitayarisha vipi kwenye mtihani? Ulitarajia kwamba utapata hizi alama
Nilikuwa nimetarajia alama nyingi kuliko naam,
zile umepata? Ulikuwa umetarajia alama ngapi?
440.
Aha. Lakini ukapata 423. Walimu, wanafunzi wenzako, kuna wale ambao waliweza kukusaidia katika kuhakikisha kwamba unafanya vyema zaidi?
Naam.
Walimu, tuelezee walimu wamechukuliaje tangazo hili kupata 423?
Katikati mwa mwaka nilijisumbua na kulala usiku kabisa.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo ilifika wakati sikuwa nafanya kwa uwezo wangu.
Aha. Aha.
Nilianza kurudi chini kimasomo.
Aha.
Lakini wakaniita, wakaniambia Nilale mapema. Kwa hivyo nawashukuru sana.
Aha, kwa hiyo kulala mapema imesaidia wewe kidogo kuimarisha akili na kushika masomo vizuri.
Naam.
Aha, ni katika shule ya Carmel Catholic ambayo iko hapa maeneo ya Utawala, eh?
Naam.
Aha, mwalimu mkuu anahisi vipi yeye mwenyewe? Mmewasiliana naye?
La.
Hamjaonana?
Naam.
Aha, wacha tuzungumze na mzazi. Karibu sana KDD Amimo katika studio zetu.
Asante.
Unahisi vipi kama mzazi ambaye mtoto wake amepata alama bora zaidi?
Kwanza ni kufurahi sana na kumshukuru, manake ni kijana wa bidii sana, na pia shule yao huwa wanafuatilia kwa karibu wazazi wahusike na masomo yao.
Aha.
Kwa hivyo nashukuru shule na nashukuru kijana kwa bidii yake.
Aha. Aha.
Asante.
Ulitarajia labda kupata hizi alama 423?
Nilitarajia vile amesema, nilitarajia atapita kuliko kiwango hicho, manake alikuwa tayari anajiamini kuwa atapita na alikuwa anataka kuvunja rekodi ya ndugu yake ambaye tayari yuko kule shule ya upili ya Starehe.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ndugu yake alipata alama ya 417.
Alipata ngapi ndugu yake? Aha, kwa hiyo amevunja hiyo rekodi.
Amevunja hiyo rekodi.
Ehe. Wewe kama mzazi, bila shaka mama pia yuko hapa tumemwona, lakini ni jukumu gani umelichukua kuhakikisha kwamba watoto wako wanafanya vyema kutoka yule wa kwanza 417 hivi sasa anaendelea na masomo yake Starehe shule ya upili pale, na kijana pia amefanya vyema zaidi 423.
Ni vizuri kama mzazi, kitu cha kwanza kuelezea watoto umuhimu wa elimu, waelewe katika umuhimu wa elimu ni nini.
Aha.
La pili ni kujihusisha kama mzazi kujua ni nini wanafanya shuleni na kuwasiliana na walimu wao kwa karibu.
Aha.
Hivyo mkiwa na uhusiano wa mtoto na mwalimu karibu, basi bila shaka watafanya vizuri.
Ametaja hapa Jerry kwamba ilifikia katikati ya mwaka kidogo kiwango chake cha masomo kilishuka chini na alikuwa analala kuchelewa. Wewe kama mzazi ulichukua jukumu gani, labda wewe na mamake kumsaidia, kando na mwalimu, mlichukua jukumu gani kumsaidia hatimaye aweze kuja juu vizuri?
Tuligundua kuwa homework ilikuwa homework yake hakuwa ameweka katika timetable. Kwa hivyo tukamwambia kama ni homework, homework ni inakuwa ni baadhi ya revision.
Mhm. Ndio.
Zote mbili zinahusiana.
Aha.
Kwa hivyo ikiwa anafanya homework kwa makini, basi hiyo inakuwa ni kama ana revise.
Aha. Jerry, unataka kuwa nini? Maanake saizi umepata hizi alama 423. Labda umeshaanza kufikiria shule ile ambayo unataka kuingia kwanza, shule ya upili.
Nataka kujiunga na shule ya upili ya Starehe.
Aha. Kwa nini Starehe? Mbona isiwe shule nyingine? Ama kwa sababu mkubwa wako yuko huko?
Naam.
Aha. Na wewe mwenyewe bila shaka una maono yako ya siku za usoni, si ndio? Unataka kuwa mtu fulani, labda unataka kuwa nani?
Nikubalishe nitumie lugha ya Kiingereza.
Endelea, endelea, endelea.
I want to be a neurologist.
Aha. Daktari ambaye atakuwa na deal na masuala ya afya ya binadamu kupitia mishipa, hasa ile membamba zaidi, upate kujua matatizo yako wapi. Kwa nini unataka kuwa neurologist?
Nimeangalia daktari anayeitwa Daktari Oyati.
Aha.
Kimaisha ako mbele sana.
Aha. Daktari Oyati ulimwangalia kwa muda mrefu sana, amesaidia watu wengi na vitu kama hivyo, nawe ukaonelea pia unataka kuwa kama yeye.
Naam. Naam.
Aha, umejiandaa vipi ili utakapokuwa, yani kupitia ngazi gani mpaka ufikie hapo? Unajua kuna vigezo fulani lazima uwe navyo ama challenges ambazo utapitia. Umejiandaa vipi?
Tatumia tu kitu nilikuwa natumia kutia bidii na kuachia Mungu.
Aha. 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 Sawa sawa. Jerry, asante sana kwa kufika, lakini mzazi, kabla sija kuacha, maono yake umemsaidia vipi katika kuhakikisha pia yeye labda anafikia kile ambacho anachotaka? Anataka kuwa neurologist na ni kama ameona madaktari wakuu, kwa mfano Daktari Oyati ambaye amemtaja hapa, utamsaidia vipi katika kuhakikisha kwamba anafikia ile ndoto ambayo anayoitaka?
Kama alivyosema, alianza kusema nataka kuwa daktari akiwa mchanga sana. Kwa hivyo mara mingi tukienda kuzuru sehemu za hospitali, namuelezea, namuonyesha kazi ya daktari vile wanasaidia watu, na sio rahisi na inahitaji kujitolea.
Aha. Ndio.
Na yeye mwenyewe akasema hiyo ndio anataka. Kwa hivyo katika mtandao, watoto wa siku hizi wanajua mambo ya mtandao, namuelezea pia kwa mtandao aangalie madaktari wako wa aina nyingi, anataka kuwa daktari haswa wa aina gani.
Aha. Mhm. Aha.
Na fikiri alimchagua Daktari Oyatsi kwa maana amekuwa daktari wa familia kwa karibu na huwa tunayemzuru sana kwa mara mingi.
Aha. Asante sana. Una ushauri gani kwa mzazi kama wewe ambaye labda kuanzia mwaka ujao pia atakuwa na mwanafunzi katika darasa la 8, ajitayarishe vipi kuhakikisha kwamba mwisho wa mwaka kama wakati kipindi kama hicho, wakati kama wa leo, pia atajivunia mtoto wake amepita vizuri masomo yake na anaendelea kusoma vizuri? Utamshauri vipi mzazi kama huyu?
La muhimu ni kuwa akuwe makini sana na ile diary walimu wanapatiana. Aangalie kwenye diary mtoto ameambiwa afanye nini, naye ajihusishe katika hayo maneno. Hata ukija kama umechelewa, ni vizuri kuomba tu mtoto diary, mwambie umemaliza, umefanya vipi, nipe moja niangalie, na kumkosoa. Hivyo akiona unahusika sana na masomo yake, pia atatia bidii, atajua kwamba ni jambo la muhimu.
Aha, vyema kabisa. Una lolote la kuongezea kwa wanafunzi ambao wako darasa la 7 wanakwenda darasa la 8 hivi sasa, utawapa ushauri gani?
Wawe wacha Mungu na watie bidii.
Mhm.
Nina hayo pekee.
Aha. Unashabikia timu ya Manchester City.
Naam.
Kwa nini? Kwa nini labda unaangalia soka? Wewe ni shabiki wa soka.
Naam. Naam.
Kwa hiyo timu yako ya Uingereza unaoshabikia ni Manchester.
Naam.
Aha. Asanteni sana kwa kuweza kufika, Jerry Amimo vile vile na Kennedy Amimo ambaye ndio mzazi.
Asante sana.
Tunawatakia kila laheri. Kuna wengi kama nyinyi ambao wamefaulu, wazazi na wanafunzi, na ndio kana kwamba sasa ndoto zinaanza kufunguka katika kuendelea na masomo yao katika shule ya upili. Jerry, kila laheri, fanya bidii. Baada ya miaka 4 naomba uje tena hapa ukiwa mwanafunzi bora zaidi baada ya mtihani wa kidato cha 4. Hiyo itakuwa sawa?
Naam.
Mzazi, naomba muje tena ikiwezekana.
Asante.
Mtazamaji, basi tunakamilisha mahojiano yetu, lakini tuna mahojiano mengine ambayo bado tuko nayo. Manake hii siku ya leo kwenye taarifa zetu, taarifa kuu zaidi tumeitenga ni kwa wanafunzi ambao wamefanya vyema kabisa. Kumbuka hawa ndio wanafunzi ambao wanaochipuka hivi sasa, na huenda baadhi yao wakawa viongozi wa taifa. Tunawapatia fursa tuweze kuwasiliana nao pia, na tutakuwa nao wengine hapa kwenye muda usiokuwa mrefu ambao wamefanya vyema, kando na wale ambao tayari tumeweza kukusanya taarifa zao kutoka maeneo ya mashinani kupitia wanahabari wenzangu mbalimbali. Katika taarifa nyingine ni kwamba watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 yani KCPE, kama nilivyokuelezea, walipokea matokeo yao mapema hii leo. Matokeo hayo yalitangazwa na Waziri wa Elimu Fred Matiang'i. Ni ya kwanza kuwahi kusahihishwa kwa kipindi kifupi kutokana na matumizi ya teknolojia leo. Mwanafunzi ambaye aliongoza mtihani huo alipata alama 455 kulinganishwa na mwaka jana ambapo wa kwanza alikuwa na alama 435.
Our highest candidate this year scored 455 marks. Last year, the top candidate scored 437. So the top candidate this year scored 455, which is a remarkable improvement. In fact, if last year's top candidate was ranked, they will not even be in the top 20 category this year, because we have candidates who have performed very well, 443 in the top 20 in the country, which says that performance in the exam this year has shown a remarkable improvement on last year's performance. We're very grateful that we have registered improvement in all subjects except two, and we are going to pay attention to science, social studies, and religious education, where we have noticed a drop in performance this year. But all other subjects have recorded growth or improvement in performance. So we wish all our children well as they progress to high school.
We assure them that the government is paying attention and we are committed to ensuring that they get a good education. We will do our best within the resources we have. I want to assure my colleague teachers across the country that we are focused on working with them to raise our children, and we will spare no effort to address their concerns and their needs, and continue to plead, as I've always done, that we create an enabling environment for our children to learn. And that enabling environment includes we in the education sector engendering a culture of constant conversation as opposed to conflict. There is no issue we cannot deal with at the table. Whatever issues there are, we must come together, resolve them for the sake of our children.
Bila shaka mtazamaji, huyo ni waziri wa elimu Daktari Fred Matiang'i mapema hii leo katika taasisi ya mitaala ama kutengeneza mitaala KICD hapa jijini Nairobi, ambapo walikuwa wanatoa matokeo ya darasa la 8. Kama tulivyokuelezea, mwanafunzi wa kwanza bora alitoka katika kaunti ya Kakamega ambaye ni Goldalin, kama sijakosea, alipata alama 455. Kumezungumzwa mengi kuhusiana na teknolojia ya kisasa, namna ambavyo iliweza kutumiwa na hata mikakati katika kuhakikisha kwamba mitihani hiyo inafika kwa wakati katika vituo vya kufanyia mitihani. Kumbuka ni mitihani ambayo ilifanyika wakati ambapo joto la siasa lilikuwa juu zaidi, lakini kwa ushirikiano kutoka kwa waziri mwenyewe hadi wakurugenzi wa elimu sehemu za mashinani, hapa tukizungumzia kaunti mbalimbali, waliweza kuwafikia na vile vile kufanya mitihani hiyo kuwa shwari zaidi. Cha muhimu hapa mtazamaji ni yale mabadiliko katika sekta ya elimu ambapo matunda yake sasa ndiyo yanaanza kuonekana, hasa baada ya miaka miwili ama mitatu iliyopita wakati ambapo yalipoekwa. Shwari kabisa mtazamaji, napumua kidogo hivi sasa, lakini nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tukiwa na taarifa zaidi. Na kumbuka pia bado tunaangazia baadhi ya wanafunzi waliofanya vyema zaidi, sio hapa jijini Nairobi peke yake, bali pia katika maeneo mbalimbali ya kaunti hapa nchini Kenya. Hizi ni taarifa za Mbiu ya KTN. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.
This is